Ni kweli kuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa muda mrefu sana, hasa kwenye timu zetu hizi za Tanzania katika michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini tangu ujio wa kocha Fadlu Davids kuna mabadiliko, mwanga ambao tunauona uko mbele, pengine labda na sisi tutakuwa kama wao kwenye hii michuano. Unajua namaanisha nini ama ni kitu gani ambacho amekifanya Fadlu Davids? Sio hicho ambacho wewe unakihisi. Twende sambamba nikujuze kile ambacho kimetokea kwenye dimba la KMC kwenye mchezo wa Simba dhidi ya KMC uliopigwa weekend iliyopita. Lakini kabla sijakujuza, subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Twende moja kwa moja nikujuze kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Unakumbuka jukwani kulikuwa na Waarabu kadhaa hivi wamekaa. Unajua wale ni kina nani? Wale bwana, inasemekana na si tu kusemekana, bali imethibitishwa kwamba RS Berkane walikuwa wakifuatilia na kujipanga namna gani wanaweza kumkabili Elie Mpanzu Kibisawala kwenye michezo yote miwili ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye amekuwa hatari zaidi pindi anapokuwa kiwanjani, na ndio maana kocha Fadlu Davids katika ule mchezo hakumwanzisha Kibisawala. Hii tofauti na huko zamani. Nakumbuka zamani ilikuwa kwenye fainali kama hizi, hata Young Africans wakati anaenda kucheza na Usma, mchezo wao mwisho ambao alicheza dhidi ya Mtibwa Sugar kabla kwenda kucheza fainali, aliweka full squad, wakaangalia namna gani ambavyo wanaweza kuwazuia, lakini Fadlu Davids alijua tu key player ni Elie Mpanzu Kibisawala, lakini top striker wake ni Christian Leonel Ateba. Wote akaamua kuwaweka nje ili kuwavuruga wapinzani, lakini mliona Yusuf Kagoma pia aliingia sabu. Kwa hiyo hii ni akili kubwa sana ambayo anao Fadlu Davids, kocha wa kisasa, na ndio kitu ambacho Simba hawatokuja kumsahau kocha huyu. Lakini walionekana kukosa majibu siku kadhaa mbeleni baada ya Joshua Budo Mutale kuibuka na kiwango cha hali ya juu kwenye michezo mitatu ya ligi kuu NBC. Kama pasingekuwa na mashushushu, basi pengine labda akahisi Elie Mpanzu Kibisawala ndiye Joshua Mutale Budo kwa kile ambacho amekifanya, kwa yale ambayo ameyaonyesha. Amekuwa na kiwango bora sana Joshua Mutale. Unaweza ukasema kama amewachanganya hivi, ndio ile wanakuambia ukienda mbinguni bora uyakute yale ambayo unahisi yapo huku duniani kuliko kwenda kukuta vitu tofauti. Ndio hivi unaenda kumsoma Elie Mpanzu Kibisawala alafu unakutana na Joshua Budo Mutale, assignment inakuwa ngumu sana, kesi inakuwa ngumu. Aliyepeleka chakula kwa mfungwa naye amekutwa na kesi, ameingizwa gerezani. Kwa hiyo zaidi ni kwamba Berkane hawajui mwalimu Fadlu Davids ni kocha wa aina gani na anacheza michezo ya aina gani, ni Budo ama Volcano? Kwa maana Fadlu hajawahi kueleweka katika upangaji wa kikosi kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Ni Simba na Berkane. Kwa hiyo unaweza ukaona kocha Fadlu, wengi ambao tunaamini kumuona Elie Mpanzu Kibisawala ukashangaa anaanza na Joshua Budo Mutale alafu akaja kufanya alikuwa bora zaidi. Sasa mbali na hapo, acha nikupitishe kwenye takwimu ambapo anakutana timu hizi mbili, RS Berkane na Simba Sports Club. Berkane na Simba wamewahi kukutana mara mbili, kwa maana kwenye kombe la CAF Confederation Cup hatua ya makundi, lakini Fadlu Davids amewahi kukutana RS Berkane mara tatu. Walikutana mara mbili kwenye Botola League, lakini walikutana mara moja kwenye Throne Cup. Sasa twende nikujuze kile ambacho kinatuonyesha hapa. Kwa takwimu za nyuma walipokutana Simba na RS Berkane zinaonyesha kuwa timu zote sio wanyonge na wana uwezo wa kutinishiana misuli vilivyo. Mara ya mwisho kukutana ilikuwa ni hatua ya makundi, yani group stage, wakiwa kundi moja, yani kundi D, kombe la shirikisho la CAF Confederation Cup 2021-2022, ambapo mechi ya kwanza RS Berkane alikuwa mwenyeji na klabu ya Simba alikuwa mgeni wa mchezo huo, na mchezo ulimalizika kwa RS Berkane kupata ushindi wa magoli 2-0. Simba magoli hayo yalifungwa na Adama Ba dakika ya 32 na El Bahli dakika 41 kipindi cha kwanza, na mpira ulimalizika hivyo hivyo, Simba akapoteza ugenini. Mechi ya marudiano klabu ya Simba ilikuwa mwenyeji kwenye mchezo huu ambao ilipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 13 Machi 2022, na mnyama Simba alibuka na ushindi wa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Papi Ousmane Sakho dakika ya 44. Ndio msimu ambao Sakho Alikuwa bora zaidi. Ndio msimu huo ambao alishinda goli bora la CAF ambalo alifunga dhidi ya ASEC Mimosas. Umeukumbuka huo msimu? Sasa tuwaachie huko, twende na kile ambacho nataka nikujuza kwa wakati huu. Mchezo huo ulimalizika kwa dakika 90, RS Berkane alipoteza. Ukiweka kwa aggregate unaona goli 2-1. Ni takwimu ambayo si mbaya kama vile ambavyo watu wanatafsiri kwamba RS Berkane amekuwa bora sana na afunga watu magoli 4, 5 na kadhalika. Kwa takwimu hizi ni wazi kwamba hakuna mnyonge, kila mtu ni mbabe kwake na lolote linawezekana. Kwa maana hiyo Berkane akiwa Morocco anakuwa mbabe na Simba akiwa Tanzania anakuwa mbabe. Timu ya RS Berkane mechi yao ya mwisho wamecheza tarehe 4, kwa maana wana siku 13 za kupumzika mpaka kuelekea tarehe 17 ya fainali. Lakini wakati huo Simba tumeona kwenye hizo siku 13 tayari wameshacheza michezo minne na michezo yote wameweza kupata sare kabla ya hapo jana kuweza kusafiri kwenda huko Morocco kujiandaa na fainali hiyo ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo nimekujuza takwimu jinsi ambavyo zinaonyesha, lakini mbali na hivyo pia nimekujuza kile ambacho kinaendelea kwenye hii michezo yao mitano ya mwisho. Berkane walituma watu waende kuangalia Simba unafanya mazoezi, lakini walienda kumsoma Elie Mpanzu Kibisawala ambaye mchezaji amekuwa akiimbwa sana, na pengine labda tunasema isivyo bahati Young Africans wanaitibulia Simba kwa sababu wamekuja na propaganda kusema kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ataenda kujiunga na timu ya Young Africans, kitu ambacho si kweli, kwa sababu hata wakala wake yeye amethibitisha kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba. Ikiwa ataondoka Simba, basi wao Simba ataamua kumuuza na si kwamba amekuja kwa mkopo. Kwa hiyo hii kuzungumzwa zungumzwa inawashtua wapinzani na kuona kwamba huyu mchezaji ni hatari kweli kweli. Hivyo kuna kazi ngumu sana ya kuifanya Simba kuhakikisha wanafanya kile ambacho wamekipanga, lakini uwepo wa Fadlu Davids, lakini pia support ambayo wanaipata kwa viongozi hasa Mohamed Dewji, huenda Simba wakafanya vizuri. Na ukiangalia pia Mheshimiwa Rais naye amewapa ndege ambayo itawapeleka na kuwarudisha kwa wakati ili kuweza kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Uliona ule moshi wa kijani eh? Basi kuna mengi ambayo yanakuja, tusubiri na tuone, lakini mimi ni The Voice of Miracles na hii ni Off Pitch TV. Ni kuombe tu subscribe ili uyapate yale mengi ya kimichezo. Bye bye.